Wanavyuoni ili mimi na wewe tuweze kuwa miongoni mwa maulama na tuweze kuwaheshimu. Kina nani maulama? Maulama ni watu ambao wameisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa wanaifuata maamrisho yake na wanajiepusha na yale makatazo yake. Hawa ndio wanaoitwa maulama. Maulama kama hawa watu wamewagawanya. Kunao watu ambao kwamba annasu humul ulamau wa man siwahum falaysa bishai'in, watu ndiyo maulama na wasokuwa watu wengineo hawaingii katika daraja kama hiyo. Ikiwa mtu hajasoma kufikia daraja kama hiyo ya ulama, hawezi kuitwa kwamba ni alim. Al-Imamu Thauri asema, lau anna faqihan ala ra'si jabalin lakana huwa aljamaa, lau itakuwa mwanachuoni yuko juu ya jabali, basi huyo ndio huitwa ni jamaa. Ndiyo maana sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikatuwekea kwamba sisi ni lazima kuwatukuza wale maulama na kuwaheshimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna min ijlalillahi, hakika miongoni mwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikramu dhi shaiba, ni kumtukuza, ni kumkirimu mtu mzima. Dhi shaiba ni mtu mwenye mvi, kwa maana ni mtu ambaye ni mtu mzima, amekuzidi kiumri na ni alim pengine. Hiyo ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena almuslim wa hamilil Qur'ana, na kumheshimu. Na miongoni mwa kumtukuza Mwenyezi Mungu ni kumheshimu na kumtukuza mwenye kuisoma Qur'ani, mwenye kuisoma dini. Hao maulama tunaowazungumza itakuwa ni katika moja ya kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alghali fihi, tena hamilul Qur'an kama huyu ni mtu ambaye ameisoma dini, ameisoma Qur'ani kisawasawa na akawa anaitumikia Qur'ani, anatekeleza yale ambayo yoamrishwa na Qur'ani ayafanye. Aljafi anhu, mwenye kujiepusha na yale ambayo Qur'ani imemkataza kuyafanya. Maamrisho yayatekeleza na yale makatazo yajieka mbali nayo. Wa ikrami sultan almuqsit, na kumkirimu au kumtukuza kiongozi ambaye ni mwenye kufanya uadilifu. Hii ni yote ni katika kuwaheshimu au ni katika kumheshimu, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu katika ulimwengu kama hunu wamegawanyika vigawanyo vitatu.
Katika kuwaheshimu hawa watu, kuna watu ambao kwamba jafaul ulama, wamewatenga wale maulama, wataanu fihim, na wakawa wawatupia maneno yasiyofaa, wataraku ma yajibu alaihim min at-tawkhiri, wakawacha yale ambao kwamba ni lazima kwa wao kutokamana na kuwaheshimu wale wanavyuoni. Hili ni pote la kwanza ambalo ni watu ambao hawana haja, hawana time. Kuna wale ambao wanakwambia kwani ulama, maulama wamekufa. Kuna watu dakika ya sasa akikaa hivi akwambia hakuna maulama kwa sasa. Ukimuuliza kwa nini, akwambia maulama wamekufa, hawana time. Ndio hao. Kigawanyo cha pili ni watu ambao kwamba waqaruhum waghalau fihim hatta rafa'uhum fawqa manzilatihim faja'aluhum fi manzilati al-anbiya'i al-ma'sumin alladhina yata'abbadu biqawlihim wa rubbama abaduhum min duni llahi. Kigawanyo chengine ni watu ambao kwamba waqaruhum, wamewaheshimu wale wanavyuoni, wanawatukuza namna inavyotakikanwa na wakawanyanyua daraja zao mpaka wakawaweka daraja za mitume. Ina maana kuna watu katika ulimwengu hunu, lau wewe utamzungumza vibaya alimi yoyote, basi yeye yutayari kuondoa kichwa chako kwa sababu ya namna anavyomheshimu, kwa sababu ya namna anavyomtukuza. Wamekuwa ni kama vile walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Wasome masahaba zama walipokuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anapokuja mtu kuja kumzungumza vibaya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, masahaba kila mmoja yutayari kumkomboa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuko tayari kuondoa kichwa chake kwa sababu tu ya kumkosea heshima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wepimia tu namna gani yule mbedui mmoja alipokuja, Myahudi alipokuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa yuamdai, akija hakuuliza wala hakutaka kujua, akamshika matai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha kwamba yamkosea adabu. Mwangalie Saidna Umar ibn al-Khattab alivyo react, ni kwamba tayari ashashopoa upanga wake, yu tayari kumalizana na bwana kama yule, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamziwia, akamkataza, la, ni haki yake kwa sababu yanidai, lakini mfundishe njia alokuja nayo, sio alikuwa hafai kufanya hivi, bali atakiwa aje kwa upole na aulizie deni lake kwa upole. Kwa hivyo kuna watu katika ulimwengu huu namna Wanavyowaheshimu maulama na wanavyowatukuza, wamewaweka daraja ya manabii, kwamba lau utamkosea heshima mwanachuoni yoyote, basi yeye yutayari kupambana na wewe kwa sababu tu umemkosea heshima mwanachuoni kama yule. Na hivi ndivyo inavyopaswa, kwa sababu wao ni watu washatukuzwa na Mwenyezi Mungu, ni watu washaekwa daraja za juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kigawanyo cha tatu ni watu ambao kwamba tawassatu fihim fawaqaruhum wa'adhamuhum walam yaghlu fihim waqtadu bihim bima ma'ahum min alhaqi wa'tadharu an khata'ahum. Kigawanyo cha tatu ni watu ambao kwamba wameweka sawa kwa sawa kati ya mitume na wale maulama, wakawa wamewaheshimu, wanawatukuza na wala hawawafikishi manzila ya manabii, lakini wanafuata yale wanayoamrishwa kupitia maulama kama wale, wanafuata yale wanayoamrishwa kupitia watu wazima kama wale. Hawa wakawa ni watu kigawanyo cha tatu. Kwa hivyo jambo la kuwatukuza maulama ni jambo kubwa sana. Kuwatukuza na kuwaheshimu, yapaswa mimi na wewe tuwe tuko mstari wa mbele. Kwa nini? Kwa sababu lau si hawa wanavyuoni, lau sio watu wazima, basi sisi tungalipotea. Ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama mathalul ulamai fil ardi mathalun nujumi fis samai idha ra'aha an-nasu iqtadu biha wa idha amiyat alaihim tahayyaru. Mtume asema mfano wa maulama katika huu ulimwengu, mfano wa watu wazima wenye busara katika huu ulimwengu ni mfano wa nyota zilizomo katika mbingu, ni mfano wa mwezi unaozagaa katika mbingu. Zamani unapoangaza watu wakaona mwangaza wake, hutembea wakawa wanaona pale wanapokanyaga. Na ndivyo mfano wa maulama ni kwamba lau si wao, mimi na wewe tusingelifika hapa tulipokuwa. Lau si wanavyuoni, mimi na wewe tusingelijua halali na haramu. Mimi na wewe tusingelijua zuri na baya kuyatofautisha, lau si hawa maulama. Kwa hivyo ilipokuwa ni sampuli kama hiyo, ni kama mwangaza wa nyota au mwangaza wa mwezi unaozagazisha ardhi, viumbe wakatembea. Lakini lau utapotea mwangaza kama ule, tayari kila mmoja atatafuta mahala pa kukanyaga kwa kutahadhar, au basi atafute kitu chenye kumwekea mwangaza aweze kuona pale anapokanyaga. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu chenye kumzagazishia ardhi ili aweze kujua ni wapi anapokanyaga. Na hivyo ndivyo maulama na watu wengine tulivyo sisi. Kuwaheshimu watu wakubwa au maulama pia ni jambo kubwa sana, na haya yalitokea kabla katika wakati wa zama za al-Imamu Malik wa Shafi' wal Auza'i na wengineo. Ilitokea kwamba Mujahid bin Saudan alihudhuria maeneo ya majlis ambapo kwamba alikuwa yumo al-Imam Abdullah ibn Abbas. Huyu Saudani Mujahid alikuwa ni mtumishi wa Ibn Abbas, na akawa wakati huo kila mara Abdullah ibn Umar yeye humwekea kila anapomuona huyu Saudan au Mujahid, alikuwa ni mtu mweusi lakini ni alim, ni mwanachuoni anayetambulika. Yeye alikuwa na tabia moja tu, kila akimuona yuamwandalia kipando chake na Mujahidi akipanda. Siku miongoni mwa masiku akapita akapambana na Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ameswalia janaza. Baada ya hapo akapanda kipando chake, akawa yataka kwenda. Mara Sayyidina Abdullah ibn Umar amuona Mujahid, akamchukulia kipando chake akakiandaa vizuri, kisha Mujahid akapanda. Zaid ibn Thabit akamwambia, kwa nini ufanye hivyo? Achana naye apande mwenyewe. Akamwambia, la, hakadha kana yafalu nabii, namna kama hii ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Zaid ibn Thabit alimwangalia Mujahid akamwona, ni mtu mweusi, ina maana mtu mweusi kuheshimiwa? La sivyo. Haikuonyesha. Al-Imam Abdullah ibn Umar hakuangalia rangi, yeye ameangalia cheo alichonacho Mujahid, hakuangalia rangi aliyokuwa nayo Mujahid. Yeye Zaid ibn Thabit aliangalia rangi alokuwa nayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Mas'ud Uqbata bin Amru al-Badri al-Ansari qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bisunnah fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijratan fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum sinnan wala ya'umanna rajulun rajula fi sultanihi wala yaq'udu fi baitihi Ala takrimatihi illa biidhni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha ni jinsi gani mimi na wewe tunavyopaswa kuwaheshimu na kuwatukuza watu wenye elimu na watu wazima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inapofikia ni wakati watu wamekusanyika, kwanza huangaliwa ni nani mwenye elimu zaidi, ni nani mwanachuoni. Anapokuwa yule mwanachuoni yuko, yeye ndiye wa kwanza anayetangulizwa. Ndiyo hata hadithi ndogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, anzilu nasa manazilahum, kila mmoja muweke na daraja yake, kila mmoja muweke na mahala pake. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ikifika watu wamekusanyika, wa kwanza anayetangulizwa mbele ni yule mwanachuoni aliyekuwa na elimu. Kisha baada ya hapo, ikiwa watu walioko pale kila mmoja ana elimu, wako sawasawa katika usomaji, fa'alamuhum bisunna. Sasa daraja ya pili itaangaliwa ni nani ambaye azielewa zaidi ahadithu rasul, ni nani ambaye kwamba anazitambua zaidi kiundani na azitekeleza yale yanayotakikanwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Akipatikana basi yeye ndiye atakayetangulizwa. Na ikiwa watu wote wakati kama huo wako sawasawa, basi huangaliwa yule alogura wa kwanza, aliyefanya hijra wa kwanza ndiye atakayetangulizwa. Na je, kama watu wote wako sawa, wamegura kwa pamoja, fa aqdamuhum sinnan, basi hutangulizwa yule mwenye umri mkubwa kuliko watu wote. Tumekuja hapa tukahudhuria, sote ni wanafunzi, ataangaliwa mwanachuoni, nani atakayeongoza? Hayuko. Ama sote walioko pale ni watu tuko sawa sawa, ataangaliwa ni nani anayetambua zaidi ahadithi za Bwana Mtume. Sote tuko sawa sawa, tutaangaliwa sasa ni nani ana umri mkubwa kutuliko sote. Ikiwa kuna mzee mwenye hikma zake, mwenye busara zake, ni mtu mzima, basi huyo ndiye anayefaa kutangulizwa. Ndipo takuta hata inapokuja ni masala ya kwamba ni salatu ala aljanaza, huangaliwa mwanachuoni aliyoko pale nani, nani anaitambua dini? Hakuna. Nani anatambua ahadithi? Hakuna. Ataangaliwa mtu mzima ambaye ni mtu anayefahamu, huyo ndiye atakayeongoza. Na hizi ndio sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma seira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika vita vya Uhud, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kufariki watu wengi katika Waislamu, alikuwa wakati wa kuwazika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huuliza, nani katika hawa ni msomi zaidi wa Qur'ani? Bimaana ameisoma Qur'ani na yuifuata yale yanayoamrishwa na Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiambiwa ni fulani, ni huyu, basi humchukua akamtanguliza yeye ndani ya lahdi kabla ya watu wote. Kwanza humtanguliza yule hafidhul Qur'ani. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amtangulize yule? Ni kwamba yule ana haki zaidi ya kutangulia mbele, kwa sababu yeye ameisoma dini ya Mwenyezi Mungu na anaitekeleza namna inavyotekanwa. Ndipo ikawa Bwana Mtume Muhammad akiulizia ni nani ambaye ni msomi zaidi wa Qur'ani, anapoambiwa ni huyu, humtanguliza yeye. Wakiisha anauliza ni nani ambaye kwamba ni mjuzi zaidi wa ahadithi, alokuwa amezihifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ni nani katika hawa? Anapoashiriwa humchukua akamuweka baada ya wale akhidhan lilquran, humuweka yule ambaye ameisoma hadithi za Bwana Mtume na anazitekeleza maamrisho yake, anamuweka baada yao. Kisha baada yake ndio wale wengine, kuonyesha kwamba alim ni mtu wa kutangulizwa mbele siku zote. Kisha ni akhidhan lisunnati rasuli, kisha alkabiru sinni, ni mtu mzima, kisha ndiyo wengine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Uqba ibn Amir Amru asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu manakibana fi salati wa yaqulu istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul ahlami wannuha thumma alladhina yalunahum. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, riwaya nyingine Mtume asema liyalini minkum ulul ahlami wannuha thumma alladhina yalunahum thalathan wa iyyakum wa haishatil aswaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuja katika swala, kwanza ikikimiwa swala, akitangulia katika swala akawa yeye ndiyo imamu, kwanza huambia watu istausu, istawu, linganeni, wala takhtalifu, musitafautiane. Sio huyu yuko chini yule yuko juu, mwingine ameelekea kivyake. La, haipaswi kuwa hivyo. Yatakiwa watu wote walingane, kwa sababu zamani mutakapotofautiana, basi na nyoyo zenu pia zitatofautiana vile vile. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema liyalini minkum ulul ahlami wannuha.
Baada ya yeye anasema wanifuate mimi nyuma yangu. Ina maana imamu akiwa mbele, baada ya imamu anayekuwa nyuma ulinuha ni ulil ahlami, ni mtu aliyebaligi, ni mtu aliyebaligi. Ajaban ni sasa hivi utakuta mtoto chini ya baligh ataka kusimama hapa nyuma ya imamu. La, atakiwa atakayesimama nyuma ya imamu ni mtu ambaye amebaligh. Kwa nini? Kwa sababu mtoto akiwa tahta albulugh hawezi kuongoza watu ambao ni mabaligh, ila kama ni mtoto, ni watoto kwa watoto. Kwa hivyo hapa nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema anayepaswa kusimama nyuma ya imamu ulil ahlami ni yule aliyekuwa ni baligh. Hii ni kuonyesha kwamba wewe baba, hata kama utakuja na mwanao wamfundisha swala, basi ni vizuri zaidi ikiwa wataka umfundishe mwanao swala, ikiwa anatahamal kutulia katika safu, muweke safu ya nyuma, usimuingize katika safu ya mbele. Yani kwanza watangulie watu wazima. Lakini ajabu linalofanya watoto kukimbilia safu ya kwanza ni nini? Ni kwamba watu wazima wenyewe waikimbia safu ya kwanza, wakati ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atufundisha kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wamtakia rahma yule ambaye kwamba husimama safu ya wapi? Ya kwanza. Sasa wewe unakuja ni bali ni mtu mzima, lakini hukai safu ya kwanza, umekaa safu ya nyuma, tena mpaka ikama, mpaka imamu afunga swala, pale kuna nafasi. Je, yule mtoto afanye nini? Lakini sheria ni kwamba anayepaswa kuwa nyuma ya imamu, anayepaswa kutangulia mbele ni mtu mzima. Na ndipo utakuta hata msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaokuwa nyuma ya mtume ni watu wazima, kisha watoto wadogo. Hivi ndivyo inavyokwenda. Wanuha, na watu wasomi, watu wenye akili, watu ambao ni watu wanaojitahidi, wenye umri kisawasawa. Thumma alladhina yalunahum, kisha baada ya hapo ni wale wengine, baada ya kutangulia watu wazima, kisha wale wa makamu miaka 40, 30 mpaka 25 mpaka 18 hapo, kisha ndio tena wale wengine akina sisi wadogo wadogo ndio kule nyuma, lakini sio kukimbilia haraka kwenye safu ya mbele. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa iyyakum wa haishatil aswaq, na watahadharisha nyinyi ndani ya msikiti au ikiwa ni mahala penye kuswaliwa, ikiwa ni mahala penye mambo ya Kiislamu, kuwa na tabia za masokoni. Mbona Mtume Muhammad aseme musiwe na tabia za sokoni? Kwa sababu kule sokoni, ukiingia sokoni ndo utajua tabia za sokoni, sababu sokoni watu kila mmoja atembea kivyake, utapigwa kikumba uangushwe, utagongwa, utapata na matusi, utapata na maneno yasiyostahiki. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba tunapokuwa katika swala tusiwe na tabia za sokoni. Ina maana tusigongane gongane, wala kutupiana maneno maneno, wala kuambizana maneno kama vile namna watu wanavyoambizana kule masokoni.
Hadithi iliyopokelewa na Abi Yahya waqila Abi Muhammad Sahli bin Abi Haithama asema siku moja intalaq Abdullah ibn Sahli wa Muhayyisah ibn Mas'ud ila Khaybara wa hiya yawmaidhin sulhun. Asema siku moja wakati wa sulhul, ilikuwa wakati ule waliporingizwa wale watu wa Khaybar, wakawa wataka sulhu, basi aliondoka Abdullahi ibn Sahli na Muhayyisatu ibn Mas'ud, wakenda mpaka Khaybar. Walipofika pale, fatafarraqa, wakatofautiana. Faata Muhayyisatu ila Abdullah ibn Sahli, baada ya muda Muhayyis akaja kwa Abdullah, kisha wakaondoka. Wa huwa yatashakhatu fi damihi qatilan, na ili hali baada ya kutofautiana kuepukana pale, huyu Muhayyisa akaja akawa wanataka kusuluhisha mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja pale, thumma qadima almadina fantalaqa Abdurrahman ibn Sahli wa Muhayyisatu wa Huwaisatu ibna Mas'ud ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja Muhayyis baada ya kummaliza nani? Abdullah ibn Sahli, akaja ili hali nguo zake zimetapakaa damu, akarudi. Baada ya kurudi wakaondoka watu watatu. Akaondoka Abdurrahman ibn Sahli ambaye ni ndugu yake Abdullah ibn Sahli, na Muhayyisatu wa Huwaisatu, wakaondoka na Muhayyis na Huwaisa. Hawa ni vijana wawili wa Mas'ud, wakaja mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakifika pale, mmoja akaanza kuongea ambaye ni Abdurrahman. Abdurrahman alipoanza kuongea, Mtume alijua kwamba Abdurrahman ni mdogo, lakini pale pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwafundisha kwamba yapaswa kutangulia mtu mzima mwenye umri, akawaambia kabir kabir kabir, bimaana azungumze mtu mzima wenu katika nyinyi watatu mulokuja hapa, atangulie yule mtu mzima ndiye aongee. Ina maana hata mkiwa ni wanafunzi, pengine ndani ya fasli mwataka kwenda, kuna jambo mzungumze mbele ya mwalimu, mwatakiwa kuangalia ni nani mkubwa katika fasli kama ile. Mumwangalie yule mtu mzima aliyoko ndani ya fasli kama ile, huyo hata mkenda nyote pale, lakini yeye ndiye atakayezungumza niabatan ankum, yeye ndiye anayepaswa kuongea niaba yenu nyinyi wote. Sio mnakwenda ima nyote mwaongea au yule kile kidogo kidogo mwakiangalia kile kidogodogo ndo mwakiambia ongea. La, hata mwalimu hawezi kuwasikiliza.
Mwatakiwa muangalie yule mkubwa wenu ndiye anayepaswa kutangulia kuongea mahala kama pale. Ikawa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia maneno haya, pale pale Abdurrahman ibn Sahli akanyamaza, kisha akarudi nyuma. Ikawa sasa wale wawili ambaye ni Muhayyis na Huwaisa ndio wanaopaswa kuongea, kwa sababu wote wawili wako sawa sawa. Ikawa ni mmoja aongee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atahlifuna watahqiru watuhaqqiquna qatilakum, je, mwaapa na kujikomboa na yule aloua mtu wenu? Ndipo baada ya hapo tena wakaanza kueleza. Hadithi iliyopokelewa na Jabir ibn Abdullah anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yajma'u baina ar-rajulaini min qatla Uhud, yani fil qabri, thumma yaqulu ayyuhuma aktharu akhdhan lilquran fa idha ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fil lahdi. Sayyidina Jabir asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud pia alikuwa akiwaweka watu katika kabri kulingana na elimu walokuwa nayo, akiwatanguliza kulingana na ile elimu walokuwa nayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza ni nani katika hawa watu wawili ambaye aijua zaidi Qur'ani. Anapoashiriwa ni huyu, basi humtanguliza yeye katika lahdi, kisha yule mwenzake akaekwa baada yake. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Maimuna bin Abi Shaiba rahimahullah anna Aisha radhiyallahu anha marra biha sa'ilun fa'atatuhu kisratan wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa haibatun fa'aq'adathu fa'akala faqila laha fi dhalika faqalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anzilu nnasa manazilahum. Siku moja Nana Aisha katika hali ya mizunguko yake au kuwa kwake nyumbani, alipita sail, mwenye kuomba, ni mtu mwenye haja zake, akaomba, akachukua kile alichokuwa nacho akampa, wala asimweke wala asizungumze lolote. Lakini baada ya muda akaja akapita mtu ambaye lahu thiyabun, amevaa vizuri, wa haibatun, na ana haiba ya kisawasawa, kuonyesha kwamba huyu bwana ni mtu wa kisawasawa. Fa aqadatuhu, Sayyidatna Aisha hakufanya jambo lingine, akamweka chini, akamweka kwanza, kisha faakala, akampa na chakula akala. Akaulizwa, mbona hali mbili tofauti? Yule wa kwanza umempa alichoomba ukampa akaenda zake, na huyu wa pili umemuweka kwa hali mzuri, Na ukampa na chakula akala, kisha ndipo akaondoka. Akasema namna kama hini, Mtume asema hivi, anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Yule alikuja ni sail wa kawaida, lakini huyu alokuja wa pili alikuwa ni mtu mwenye elimu yake, ni mtu ni alim, ni mtu mzima. Ndiyo maana nilimuweka chini nikamkirimu, ndipo nikampa na chakula aondoke. Ndipo ukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laisa minna man yarham saghirana wala ya'rifu au wala yuwaqiru kabirana wala ya'rifu haqqi ulama. Si miongoni mwa Waislamu mtu ambaye kwamba hato muheshimu yule mtu mdogo, hata kama ni mdogo, kwanza muheshimu, mrahamu, msikitikie. Si miongoni mwa Waislamu mtu ambaye hatowasikitikia watu wadogo, wala yuwaqiru alkabira, wala hawaheshimu watu wazima. Leo tembea barabarani, mtu mzima anakuja, wewe kijana, mimi na wewe hatuna time ya kumpisha mtu mzima kama yule. Twaweza kuwa twatembea watatu, tembea barabarani uone watoto watembea watatu, watu wazima waja, lakini hakuna nafasi, hawana time ya kuondoka barabara, watu wazima wapite na wao ndo watembee. La, bali watasongamana, na ikibidi watasongamana na wale watu wazima, wasukumane na wao. Mtume asema ikiwa hautomsikitikia mtu mdogo, wala hutomheshimu mtu mkubwa, wala hautowaheshimu maulama, basi wewe utakuwa si katika Waislamu. Na vile vile kuweza kuwaheshimu, kumheshimu kiongozi ambaye ni muadilifu. Siku moja alikuja bwana mmoja mpaka mbele ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Bwana huyu akiitwa ni Hurri ibn Qais. Aliposhukia kwa ndugu yake, akamwambia ndugu yake, wewe bana, ndugu yangu, wewe una sauti kwa Amirul Mu'minin, wewe ni mtu mzima na wewe ni mtu wasikika, basi niombea na mimi angalau Amir al-Mu'minina anisikilize. Basi baada ya pale ndugu yake akamwombea kwa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Baada ya kupewa idhini ya kuongea, bwana kama huyu akaanza tayari na kumshtumu Amir al-Mu'minin, akawa anaongea maneno ambayo kidogo yamemghadhibisha Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Pale pale huyu bwana alipomuona Amirul Mu'minin amekasirika, akamwambia, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, Khudhil afu, tukua msamehe, tukua kuwa ni mwenye kusamehe. Wa'mur bil urfi, na uamrishe mambo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na achana na mambo ya kijahilia jahilia. Huyu anazungumza maneno ya Amir al-Mu'minina hajielewi, kwa hivyo wewe usiyachukulie maneno yake. Basi pale pale Amir al-Mu'minina kuisikia maneno kama haya, akawacha hasira zake, akaziacha, akaachana naye bwana kama yule, akaongea. Alipomaliza Amir al-Mu'minina akampa irshadi kwamba hufai kuongea hivi, lau una lolote ilikuwa uongee vizuri. Kwa hivyo mimi na wewe twapaswa tujue kwamba lazima kwanza tuwaheshimu wanavyuoni, maulama, wale walimu wetu wanaotusomesha ni lazima tuwaheshimu, kisha tuwaheshimu na watu wazima, na vile vile kuwaeka kipaumbele watu wazima ni jambo ambalo ni wajibu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyo yasikia, ayajalie yametoka katika moyo mdhaifu yameingia katika nyoyo zilizokuwa ni zenye nguvu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.